Kilichopungua, mkurugenzi na wasaidizi wako, ndio ubinadamu, lakini ndio sababu kwa nini tuko hapa. Mmetufuturisha, tumekaa na watoto, tunapiga hadithi, leo tupo, lakini hujui nini kinafanyika. Mwenyezi Mungu amekupa pumzi, amekupa na uwezo. Wale wa kwako kule nyumbani kuna utaratibu wao umeuandaa. Kuna hawa ni wa kwetu, ni wa kwako, ni wa kwangu. Kati moja nilipokuwa diwani Arusha, kwa kuna msikiti mmoja wana watoto hawa. Tukwenda kuambia watu tu tunaleta mchele, tunaleta unga, tunaleta vitu gani hivyo, haya. Lakini tukakumbuka kwamba kina watoto wenye mahitaji ya kitoto. Wakati tunafikiria kuhusiana na basic needs kwa maana ya chakula na mavazi ya kiwango kidogo utakachojaliwa kupata, lakini mtoto huyu anatamani naye anywe soda, anatamani kula pipi, anatamani kula biskuti, lakini hawezi wala kuvifikiria kwa sababu anahitaji unga na dagaa ili siku iende. Fikiri, fikiri na mahitaji yake ya kitoto, hayo maumivu anayoyasikia, kwa sababu kuna vitu vya muhimu ambavyo ni vya kwake na anavikosa. Nikawaambia marafiki zangu, tena wengi niliongea na wadada, kama wakati mnafanya birthday zenu na kwenda mnakata keki mnabandikana nazo usoni, mnakata keki, umekaa baa unazungusha meza zote, watu wote kwenye baa wanywe, mtu katindika bia zake unamsindilia na keki yenye sukari, akimaliza anaitemea chini ya meza. Kuna watu ukienda kula nao hiyo keki ni baraka kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atahesabu faida kwenye mambo yako. Na niwaombe watu wengine, mnapotaka kusherehekea sherehe za siku zenu za kuzaliwa, hizo keki njooni mkae hapa, sherehekeeni na watoto. Jambo hili wakati mnanieleza, mkurugenzi mdogo wangu Salum sijui yuko wapi, amenieleza kwa wembamba sana, na mimi sikudhani kama nilitakiwa kuja hivi nilivyokuja, lakini kupotea njia ndio kujua njia. Samahani kwa mtu yote ambaye nitamfuata, kama huna sio lazima, lakini naombeni muniunge mkono, naombeni mniunge mkono. Kwanza mapungufu yaliyoko hapa yatatulike, lakini la pili tukiweza tupate mahitaji ya watoto hawa. Viongozi wa CCM wako hapo, wako wapi? Hawa ndio wanyonge wangu, naanza na wao. 128,000 na naomba naomba na mkono wa kushoto, sio neno bwana. Mimi naomba kwenye simu yako nikuwekee shilingi 500,000 sasa hivi. Hey, naomba simu yangu bwana.